Ni kisa kisicho cha kawaida kushuhudiwa katika shule ya upili ya wasichana ya Caring Hearts eneo la Matungulu, kaunti ya Machakos.
Sasa mnanipeleka wapi? Kwani mimi ni mwizi?
Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi wa shule hiyo Daktari Vincent Kituku alisema lengo la kuanzishwa kwa shule hiyo lilikuwa kuwasaidia wanafunzi kutoka jamaa maskini, lakini inasikitisha kuna wale wanatumia fursa hiyo kuwanyima wengine nafasi. Akiongeza kuwa ingawa wanajizatiti kusaidia maskini, wenye uwezo wamepenya kutaka usaidizi.
My name is Dr. Vincent Muli Kituku, and I am the founder of Caring Hearts and Hands of Hope. Unfortunately, this organization, although we are trying to address the needs of the poor children, sometimes we find actually people who are wealthy, they have the resources they need, but they want to take advantage of the poor.
Hii ni baada ya mzazi ambaye ni askofu anayemiliki kanisa kubwa eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado, alipofika akitaka usaidizi wa mwanafunzi, na baada ya mahojiano ya kina iligunduliwa kuwa askofu huyo alitumia mkewe kusajili mwana wao wa kike mwaka wa 2019 akidai hana mtu mwingine wa kumsaidia kulipa karo.
We are dealing today with the case of Bishop who has a church in Kitengela, and he brought his daughter here a few years ago, 4 years ago, and that daughter was educated by the organization, paying little and nothing. This guy is a bishop and he has everything, and actually he was bringing another student there.
Tayari mwanafunzi huyo amekamilisha masomo ya kidato cha nne na alikuwa mmoja wa wanafunzi waliofanya vyema katika shule hiyo.
The reason why we are not going to give her any awards like our students who pass before they go to university, we give them awards and we also give them laptops. She's not going to get those things. And the reason is because the parents lied that they were poor, but they were not.
Maji yalizidi unga wakati walipofika kuchukua barua ya kusajiliwa kwa mwanafunzi huyo mwingine, lakini wakakumbana na barua ya wakili iliyowataka kulipa shule hiyo shilingi 450,000 ambazo zilikuwa gharama ya masomo ya msichana wao.
He is now required by our legal advisors to pay 450,000, and that is not even enough.
Shule hiyo iliyoko katika eneo la Nguluni, kaunti ndogo ya Matungulu, ilianzishwa mwaka wa 2010 ikiwa na wanafunzi 16 pekee, lakini kwa sasa ina zaidi ya wanafunzi 700 wanaosaidiwa kupata elimu.
I started this organization 2010. I thought I could just put something small to help children. And in that year, we were able to help about 16 students. Today, we have more than 700 students sponsored in high school and the university.
Caro Christopher, Undugu TV.